Tunakula chakula cha kimwili, tunanenepa kimwili, tunapata nguvu za kimwili, lakini tunapokula chakula cha kiroho tunakuwa kiroho. Jina la Bwana liabudiwe. Kama vile tunavyokula vyakula vya kimwili, watu hatufanani. Wengine wanakula vyakula vya kimwili wanaongezeka, wengine wanakula vichache wanapungua. Vivyo hivyo katika vyakula vya kiroho kuna kuongezeka na kuna kupungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Itategemea unakula vipi chakula chako cha kiroho. Jina la Bwana liabudiwe. Inategemea chakula cha kiroho unakila vipi na unakila mara ngapi. Jina la Bwana liabudiwe. Kama vile wengine wanakula asubuhi saa 6 na jioni, wengine wanakula asubuhi peke yake, wengine wanakula mara mbili kwa siku. Hivyo hivyo kiroho ni lazima ufanye bidii ule chakula cha kiroho ukamee misuli ya kiroho. Jina la Bwana liabudiwe. Nataka tuende nami pamoja katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 31. Msomaji wa Kiswahili, Mwanzo 31 15, ama tuanze 17 mpaka 35. Msomaji wa Kiswahili
Genesis 31:17.
17 to 35.
Nitasoma kwa uwepo wa Mungu. Ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe.
Pili. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
Toka nchi ya baba yake alienda kwa mjomba yake ambaye ni Laban. Jina la Bwana liabudiwe. Alipofika kwa Laban, alikaa akawa mtumwa wa Laban kwa miaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipokaa kwa miaka, miaka nenda miaka rudi, Mungu akambariki katika nyumba ya Laban. Ikafika wakati akamuoa Raheli, akaongezewa na Lea vile vile, wakawa mali ya Yakobo. Lakini Laban alikuwa anamtumikisha yule Yakobo. Laban akawachukua kama watumwa wake, akamchukua Yakobo kama mtumwa wake. Ikafika siku Yakobo akasema, nitaondoka katika utumwa. Jina la Bwana liabudiwe. Yakobo akaamua kutoka nyumba ya Laban, nyumba ya utumwa, aende katika nyumba ya baba yake. Jina la Bwana liabudiwe. Lakini Laban alikuwa hayuko. Jina la Bwana lipewe sifa. Alingojea Laban hayuko. Yakobo akamwambia Raheli na Lea, kusanyeni vilivyo vyetu ili kwamba tukahame, tukatoke, tukaende katika nyumba ya baba yetu ambako hatutakuwa watumwa tena. Jina la Bwana liabudiwe. Basi Laban aliporudi, Biblia inasema Laban aliporudi alipata Yakobo ameondoka, Lea na Raheli wameondoka, watumwa wao wameondoka, hakuwa na shida, wameenda. Lakini shida ilipotokea ni kwamba Laban aliangalia vitu vyake akapata vinyago vyake vimeibiwa. Jina la Bwana liabudiwe. Hakuwa na shida kuondoka kwa Yakobo, hakuwa na shida kuondoka kwa Lea, hakuwa na shida kuondoka kwa Raheli, maana alimpa Yakobo, ni mali yake. Hakuwa na shida, mifugo imeenda, ni mifugo ya Yakobo. Yakobo alichukua kile kilicho chake. Jina la Bwana liabudiwe. Ndiposa wana wa Israeli wakasema, wakamwambia Farao, tukiondoka tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na wazee wetu, tutaondoka na wababu wetu, tutaondoka na vyetu. Lakini tatizo, Raheli hakubeba vilivyo vyake, alichukua miungu ya Laban. Jina la Bwana liabudiwe. Basi Laban katika kutafuta akapata miungu hakuna, akasema lazima nitawafuatilizia. Alipowafuatilizia, Mungu akamtokea njiani akamwambia, jihadhari, usimtende Yakobo neno lolote, liwe jema au baya. Akaonywa njiani. Alipofika kwa Yakobo akamwambia, unashukuru Mungu, shukuru Mungu, maana Mungu wa baba yako, Mungu wako amenitokea. Niko na uwezo wa kukuangamiza, niko na uwezo wa kukudhuru, niko na uwezo wa kukupoteza, lakini Mungu wa baba yako amenitokea akasema nijihadhari. Lakini tatizo si hilo, tatizo ni kwamba umeondoka, sikatai, umebeba binti zangu nilikuozesha, sina shida, kwa nini umeiba vinyago vyangu? Jina la Bwana liabudiwe. Yakobo hakujua vinyago vimeenda na nani, akamwambia tafuta utakaye Jina la Bwana liabudiwe. Hakujua Raheli amechukua vinyago vya baba yake tena akavikelia. Yakobo akaanza kuchunguza. Jina la Bwana lipewe sifa. Yakobo akaanza kuchunguza, akaenda na Labani akamwambia tafuta, tafuta. Yakobo hana habari, Lea hana habari, lakini Raheli anajua yuko na vinyago. Amechukua vinyago ambavyo havimstahili, amechukua vinyago ambavyo ni vya Labani, anatembea na miungu ya baba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Sitaki kuongea sana upande wa Labani na Yakobo. Nataka kuongea na kanisa la leo. Kanisa la leo tumemuasi shetani, tulikuwa watumwa wa shetani, tulikuwa katika kifungo cha shetani, tulikuwa mateka wa shetani. Yesu akaja ulimwenguni akatukomboa, tukaamua kumwacha shetani, tukatoka kwa shetani, lakini wengi wamebeba vinyago vya shetani. Jina la Bwana liabudiwe. Wengi wamesema nimemwacha shetani. Ukimwangalia akitoa ushuhuda, nimeokoka, nimemwacha shetani, lakini amebeba kinyago cha masengenyo.
Oh yes.
Jina la Bwana liabudiwe. Nimemwacha shetani, mimi si wa shetani, nilimkana kitambo, sina uhusiano naye, nilimwacha, lakini ukiangalia amebeba kinyago cha ushirikina.
Oh yes.
Jina la Bwana liabudiwe. Vinyago vipo hata makanisani. Vinyago tunaenda navyo mpaka makanisani. Jina la Bwana liabudiwe. Ukitaka Mungu akutetee, uwe msafi mbele zake. Mungu akamwambia Labani, usijihadhari, usimtende neno lolote Yakobo, maana alijua Yakobo hajabeba kinyago. Jina la Bwana liabudiwe. Usidanganywe ukasema naenda kanisani, maana kanisani ni patakatifu, shetani hawezi kuingia. Jina la Bwana liabudiwe. Kanisa ni jengo, kanisa ni chumba, na shetani anaweza kuingia amfuate aliyobeba kinyago chake wakati wewe uko pale. Jina la Bwana liabudiwe. Ushaona wangapi wako kanisani, tumekaa tunahubiriwa, Roho Mungu ameshuka, lakini maana shetani anatafuta kinyago chake cha uasherati, amepenya, amemfuata pale alipo. Jina la Bwana liabudiwe. Ameanza kuchukua simu, ana scroll, maana anajua by saa 8 yuko na date.
Yes.
Kinyago cha usherati shetani anakifuatilizia, akapata mtu wake ameingia nacho kanisani. Jina la Bwana liabudiwe. Tuko hapa tunasema amena, tunasema haleluya, Roho ameshuka, sote tunamenewa, sote tunamenewa, lakini shetani amefuatilizia, akafuatilizia, hana shida na yule ambaye hana kinyago, amechunguza, amemfuata yule mwenye kinyago.
Oh yes.
Jina la Bwana liabudiwe. Hapo hapo anaanza kuchukua simu, hapo hapo anaanza kumtext yule mtu wake, hapo hapo unaona anaanza wasiwasi, ibada haitaisha, ametoka ameenda. Kinyago ndicho kinamsumbua. Jina la Bwana liabudiwe. Kinyago kinatatiza watu wengi makanisani. Watu wengi wamesema wameokoka, lakini mpaka leo wanatembea na vinyago. Nikupe mfano, petroli ikimwagika, kukiwa na petroli mahali fulani, nimebeba mtungi wa petroli, ile mtungi inavuja, naenda nayo na petroli inamwagika mpaka niifiche hapa. Jina la Bwana liabudiwe. Moto ukiwashwa utafuata petroli, utaharibu petroli na utaharibu na mtungi. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo shetani akikutafuta hata afuata kile kinyago peke yake, bali atakupata na mbeba kinyago. Jina la Bwana liabudiwe. Wabeba kinyago lazima watapatikana. Laban alipofuatilizia, akafuatilizia, alipofika katika mahema, alizunguka zunguka, lakini alipata Raheli ndio amebeba vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Hautakwepa, hautamkwepa shetani. Hauwezi mkwepa shetani, hata uwe katikati ya watumishi wa Mungu, hata uwe katikati ya uwepo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu alipojaribiwa, Mungu alipokuwa amekaa tu amerelax, shetani akatokelezea akamwambia umetoka wapi? Ameenda kumtazama Ayubu. Lakini vile Ayubu alikuwa msafi mbele za Mungu, Mungu alikuwa na uwezo wa kumdefend. Lakini Mungu hawezi simama
Oh yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tutadanganyika kwa muonekano wako, tutadanganyika kwa kutembea kwako, tunaweza danganyika hata kwa kuvaa kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndiposa mtumishi wa Mungu akauliza, je, kuna watumishi wa Mungu wanatenda mambo ambayo wao wenyewe hawawezi kuyatenda? Jina la Bwana liabudiwe. Wengi wanasema acha uasherati, lakini ni washerati wakubwa. Jina la Bwana liabudiwe. Acha ushirikina, lakini wanatembea na irizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawezi kujidanganya, hawezi kumdanganya Mungu, hawezi kudanganya shetani, lakini atatudanganya sisi tusioona vya ndani. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo vinyago hadi wa leo watu wamemwacha shetani, wanasema nimemwacha shetani, wanatudanganya. Raheli alidanganya Yakobo, Raheli alidanganya Lea, Raheli hakujulikana hata kwa wajakazi kama amebeba kinyago. Tumeimba sote hapa, tunaenda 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 Kanani. Nimeona watu wamebeba viti, waliondoka wakabeba vilivyo vyao, lakini cha kushangaza wengine wamependezwa. Raheli alipendezwa na kinyago cha Laban. Raheli alipendezwa na kinyago cha baba yake. Sasa watu wamependa sana ushirikina, wameupenda ushirikina, wakapendezwa na ushirikina, wakapendezwa na uasherati, wakapendezwa na masengenyo, wakapendezwa na kiburi, wakasema nitaacha chuki, nitaacha masengenyo, lakini uasherati nimeupenda, siwezi kuuacha. Jina la Bwana liabudiwe. Nimependezwa na uasherati, ni heri niuliwe, nimeacha kila kitu, uasherati sitaacha, lazima nitaenda nao. Jina la Bwana liabudiwe, maana wamependa. Jina la Bwana lipewe sifa, maana wamependa. Raheli alisema niko tayari kupigwa, niko tayari kuuawa, hivi vinyago vya baba yangu nimevipenda, sitaviacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Amevipenda na baba yake amevipenda zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama umependa uasherati, uasherati ni wa shetani, atakosa kuupenda. Umependa masengenyo, masengenyo ni ya baba shetani, je, atakosa kuyapenda? Jina la Bwana lipewe sifa. Umependa kiburi, kiburi ni cha Ibilisi, amekipenda zaidi. Jina la Bwana liabudiwe. Unasema nimeokoka. Biblia inasema kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kupitia mtu mmoja wokovu uliingia ulimwenguni. Kupitia mtu mmoja Adamu alitenda dhambi. Kwa hivyo anayezaliwa yoyote ni mzao wa dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Anayezaliwa anazaliwa na asili ya dhambi. Anayekuwa anakuwa na asili ya dhambi. Atakayekufa bila kuokoka anakufa na asili yake ya dhambi. Jina la Bwana liabudiwe. Mungu akamtuma Kristo aje akomboe watu wake kutoka kwa dhambi, kutoka dhambi ile ya asili ya Adamu. Tulizaliwa, tunazaliwa, wanazaliwa, wanazaliwa kwa dhambi. Yesu akasema mimi nitaenda. Kupitia mtu mmoja Adamu dhambi iliingia, lakini kupitia mtu mmoja Kristo wokovu unapatikana. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo watu wanaamua sasa, wacha niokoke, wacha niokoke, nimwache huyu shetani. Tumeteseka katika mikono ya Ibilisi kwa muda mrefu, ametutumia kwa muda mrefu, ametuhangaisha kwa muda mrefu. Unasema basi wacha niokoke, wacha nimwache shetani. Lakini cha kushangaza ni kwamba wengi wamekataa kuachana na vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaenda kanisani kila siku. Usidanganywe ati kwenda kanisani ni kuokoka. Kanisa ni jengo. Yesu akasema siku zinakuja ambapo hamtaabudu katika milima, hamtaabudu katika miti mikubwa. Mwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Jina la Bwana liabudiwe. Hili ni jengo. Tukija hapa tunakuja kukuzwa kiroho, tunakuja kuinuliwa kiroho, tunakuja kujengeka kiroho, lakini tukitoka tumetoka na Mungu wetu. Mkisema katika madhabahu ndiko kuna uwepo wa Mungu, ile shule Jumapili ukienda pale madarasa karibu matano ni kanisa. Jina la Bwana liabudiwe. Madarasa karibu matano yote ni kanisa. Kesho ni nini? Kesho ni shule. Kesho ni nini?
Kesho ni shule. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu wako unambeba mwenyewe. Mungu wako unambeba mwenyewe, na anasema yeye ni mtakatifu na hakai pahali pachafu, anatembea na watakatifu, maana sisi ni hekalu yake, sisi ni nyumba yake. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo ukitembea unatembea na Mungu wako. Ukisema umeokoka lakini umebeba kinyago, unajidanganya, maana hayuko ndani yako. Umeokoka kwa jina tu, umeokoka kwa maneno tu, hata ukaomba sana, hata shetani anaomba. Kufunga sana akumbabaishi Mungu, akumbabaishi mbingu, akubabaishi. Maana hata wasiookoka wanafunga. Waislamu wanafunga 30 siku. Jina la Bwana liabudiwe. Kama kufunga kungelibabaisha mbingu, basi mbingu zingelibabaishwa na Waislamu. Jina la Bwana liabudiwe. Wala kuimba hakubabaishi Mungu, maana shetani anaimbiwa. Watu ulimwengu wanaimba tena vizuri. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo Mungu anababaishwa na utakatifu. Utakatifu tu ndio unamgusa Mungu. Wimbo bila utakatifu hiyo si kitu. Maombi bila utakatifu si chochote. Jina la Bwana liabudiwe. Unaweza kusoma Biblia. Biblia utaisoma, haiwezi jifunga ati usisome maana wewe si mtakatifu. Lazima utaisoma. Haiwezi kata ikasema usinisome. Utasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini bila utakatifu hautambuliki. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo Mungu anachunguza undani wa mtu. Usijidanganye, maana Mungu hadhihakiwi. Usijidanganye, maana Mungu hadanganyiki. Unaweza kujidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe, lakini Mungu anakujua. Ukiwa umebeba kinyago cha shetani, shetani anakujua. Na kinyago cha shetani ndicho kitafanya access ya shetani kuingia katika maisha yako. Ukiwa na kinyago cha shetani haujaokoka. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kunusurika. Kuokoka is being saved. Umeokoka, umenusurika, haupatikani tena. Lakini ukiwa na kinyago cha shetani haujaokoka, maana kile kinyago ndio mlango wa shetani. Jina la Bwana liabudiwe. Kile kinyago ndio access ya shetani katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ndio maana Kristo akasema watu wengi wataniita Bwana Bwana. Sio wote watakaoniita Bwana Bwana wataingia ufalme wa mbingu. Na Kristo akarudia tena akasema, yaacheni magugu na ngano vimee pamoja, mavuno hayajafika. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya mavuno watang'olewa wote, yatatengwa, ngano ziko huku, magugu yatakuwa upande huu. Maana sasa tukisema tung'oe, tutaharibu na ngano. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaacheni magugu na ngano yamee pamoja, mavuno bado. Siku ya mavuno yatang'olewa pamoja, ngano zimekomaa, magugu yamekomaa, vitatenganishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jitazame, wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Wewe ni gugu au ni ngano? Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Wewe ni gugu unamea katikati ya ngano, ama wewe ni ngano unamea katikati ya gugu? Jina la Bwana lipewe sifa. Yaacheni. Kwa hivyo kuja kanisani haisemi, haionyeshi kuwa ati sote tumeokoka. Kuja kanisani hakufanyi Mungu ati akatubagua akatutenganisha. Ati ukiingia tu unapata automatic umepelekwa left side. Ati uko niko magugu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutaenda kanisani, tutakaa viti zote, lakini Mungu anasema yaacheni yamee pamoja. Umekataa kubadilika, wacha wakae pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Umekataa kubadilika, nenda kanisani, hautazuiwa. Umekataa kubadilika, mlango hautakufungia nje, utaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Umekataa kubadilika, siku inakuja. Jina la Bwana lipewe Kwa hivyo hawawezi mdanganya Mungu, Mungu anawajua. Hawawezi mdanganya shetani, shetani anawatambua. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sisi tu tutadanganyika. Ni sisi tu tutadanganyika. Tutasema mtumishi fulani, oh, Mungu amembariki, Mungu amemjalia, Mungu amemtenda mema, Mungu anatenda kazi ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kinyago lazima kipatikane. Shetani lazima atawapata kwa njia moja au nyingine. Shetani akifuatilizia kinyago atawapata. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, haina haja tumalize muda. Nyakati ni hizi, neema ni sasa, wakati wa neema ni sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Huu ndio wakati wa neema. Ukiwa unapumua, hiyo ni neema. Ukiwa unapumua, huu ndio wakati wa neema kuachana na vinyago. Ukiwa unatembea, hiyo ni neema Mungu amekupatia ya kujitenga na vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ni sasa kujichunguza, tujiangalie ni kinyago cha aina gani natembea nacho, ni kinyago cha aina gani kilichonipendeza, nikatoka kwa shetani, nikaacha uzinzi, nikaacha uasherati, nikaacha fitina, nikaacha chuki, lakini hiki nikasema nimekipenda. Jina la Bwana liabudiwe. Ni sisi tujichunguze, maana bado neema ingalipo. Neema hukatika pale roho na nafsi vitakapoachana. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, mbinguni tutafika kwa neema. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaishi kwa neema. Unajua kuna wakati nilienda nikahubiri mahali fulani kitambo sana, bado nilikuwa mdogo, tulikuwa tunafanya street ministry. Tukatembea huko ndani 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 ndani, nikapatana na nyanya mmoja mzee sana, mimi nilikuwa bado mdogo. Nikamhubiria, nikamhubiria, akaniambia wewe mtoto mdogo huwezi niambia kitu. Hauwezi niambia kitu, maana mimi mama yangu aliniambia Kristo anakuja, baba yangu aliniambia Kristo anakuja. Watu niliowajua tumezeeka nao wanasema Yesu anakuja, nimezeeka hajakuja. Mtoto mdogo utaniambia nini? Yesu gani unamjua ambaye mimi sikumjua kabla?
Sifa. Vinyago, vinyago, vinyago. Shetani anavifuatilizia. Ukiwa umebeba kinyago haujaokoka. Ukiwa umebeba kinyago, iwe ni cha aina yoyote. Saizi hata mtandao umekuwa ni kinyago. Internet imekuwa ni kinyago cha wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Unamaliza masaa 24, siku 7 kwa wiki, unasema wewe umeokoka, lakini kumbe internet imekuwa ni kinyago maishani mwako. Hauna time ya kusoma Biblia, hauna time ya kuomba, hauna time ya kutafuta uso wa Mungu, hauna time. Masaa yote uko katika mtandao. Mtandao umekuwa ni kinyago. Shetani ana mbinu nyingi za kushika watu wa Mungu. Amefanya mtandao kuwa kinyago chake. Na pale katika mtandao haufuatilizii mambo ya Mungu, haufuatilizii neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unayofuatilizia hayaambatani na Mungu. Imekuwa ni kinyago. Kinyago hicho watu wanakibeba mpaka makanisani, ni mpaka mumeandikiwa switch off your phone, ili kwamba vile vinyago visifuatiliziwe ndani ya kanisa. Lakini utapata mtu ameweka silence. Kinyago kina nguvu. Kinyago kiko na nguvu za kumtoa Laban katika hema yake na kuenenda kuwafuatilizia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kinyago kina nguvu za kumfanya Laban atembee siku 3 bila kulala. Jina la Bwana lipewe sifa. Kinyago kina nguvu cha kuweza kumfanya shetani aingie ndani ya nyumba ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Laban akaambiwa na Mungu, jihadhari, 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 usifanye neno lolote lililo jema au baya. Kwa hivyo shetani anapoingia hapa anafuatilizia vinyago, Mungu anampa warning. Jihadhari, wale na wale, usiwatende neno lolote, usiwafanye neno lolote, lakini aliye na kinyago chako deal naye, sina shida na yeye. Sina shida na wenye vinyago, lakini jihadhari, usimshike mama overseer, usimguse baba overseer, usimguse mzee wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini aliye na kinyago chako, wewe fanya kazi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakatifu wa overseer hautakuokoa. Utakatifu wa mtu fulani hautakuokoa. Jina la Bwana liabudiwe. Utakatifu wa mume wako hautakuokoa. Utakatifu wa mume hautaokoa mke. Mumelala kitanda kimoja, shetani anafuata kinyago chake. Mumelala kitanda kimoja, mume ananyongwa, mke Ayubu alikuwa amesambaratishwa. Vitu vya Ayubu, mifugo yake, watoto wake. Shetani ana uwezo wa kufanya chochote. Ndipo Labani akamwambia Yakobo, niko na uwezo wa kukuangamiza, niko na uwezo wa kukudhuru, niko na uwezo wa kukumaliza, lakini Bwana Mungu wako amenionya. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani atasikia uchungu umemwacha, atasikia uchungu, atakuja, anakuangalia, anakuambia niko na uwezo, lakini hawezi kufanya kitu. Anakuambia niko na uwezo kukuangamiza, uliniacha, ndio nimekuacha, kuna shida gani? Niko na uwezo kukuangamiza, lakini Mungu wako ananionya. Utatembea na ujasiri, utaishi na ujasiri. Shetani atakutenda neno lolote, maana shetani hawezi fanya neno lolote, au shetani hawezi tenda neno lolote pasi na Mungu kujua. Pasi na Mungu kujua, Mungu hawezi ruhusu shetani afanye chochote, maana chochote kinachotendeka chini ya jua kiko mbele ya uso wa Mungu. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo usitembee na uoga, hata kama mimi niliacha Uislamu niseme oh, naogopa maana familia yangu inaweza kunifanya hivi na hivi. Hawezi nifanya chochote, maana Mungu ananitambua, Mungu ananijua na nimezungukwa na ukingo wa Mungu. Jina la Bwana liabudiwe. Nguvu za kuacha vinyago. Niliokoka, nikaacha Uislamu, nikaachana na vinyago vya Kiislamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Niliachana na vinyago vya Kiislamu, iwe ni kinyago cha aina gani, hata kama nilikipenda kinyago cha baba yangu cha Kiislamu, niliwachana navyo. Ilifika wakati babangu akasema atakaye kuwa Muislamu aseme hata kama ni nyumba ajengewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo havikunifanya nitamani Uislamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Niliachana na vinyago vya Uislamu, nikaamua kwenda kwa Kristo, mimi na kilicho changu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeokolewa kwa neema kupitia Kristo, tumeokolewa. Tulikuwa kupitia mtu mmoja Adamu, tumezaliwa na dhambi. Kristo akaja ili kwamba tukatoke katika dhambi tukaingia katika uzima. Hapa tumeokolewa. Lakini wengi wanajidanganya, nimeokoka, lakini wameokoka na vinyago. Hauwezi kuwa umeokoka na kinyago, kinyago kitapatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Umeokoka, ndio tunakuona umeokoka, lakini kinyago kitakuandama. Shetani lazima atafuatilizia, hatafuatilizia, hatafuatilizia, hata kama umeingia ndani ya shimo ataingia, maana kinyago ndicho kinamdirect. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wanafanya maisha yanakuwa magumu. Ndoa nyingi zina changamoto sababu ya vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Nyumba nyingi zina changamoto sababu ya vinyago. Mnaulizana shida ni nini? Kuomba tunaomba, mtu anaomba, mume anaomba au mke anaomba, anashangaa kwa nini maisha ya ndoa yangu hayabadiliki. Lakini ni kinyago kinaharibu ndoa yako. Huwezi jua, anayejua ni mke wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Unashangaa, mimi naombea watoto wangu, lakini watoto wangu wako hivi na hivi. Haujui ni nini kinafanya watoto wako wawe vile. Wanajua. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanatambua wewe unahangaika, unaenda milimani, hata uende milimani siku 200 hautabadilisha. Hata uende milimani siku 500 hautabadilisha. Ni lazima aliyebeba kinyago aachane na kinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Kinyago akiwezi badilishwa, lazima mwenye kinyago akatae kinyago. Shetani lazima atafuatilizia kinyago. Utaomba usiku na mchana, uombee mume wako usiku na mchana, utakesha, utalala, ukiamka. Lakini nataka nikwambie, ikiwa mume wako hajakubaliana kuachana na kinyago, hautaondoa kinyago maishani mwake.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tusijidanganye, tumepewa neema. Ukilala ukiamka ukijipata uko mzima, hiyo ni neema. Tafakari, waza ni nini ambao maisha yangu pengine nimetembea na kinyago cha shetani. Ni kinyago aina gani?
Lakini Raheli aliongezea ku make things worse, akaongezea ku make things worse. Akafanya nini? Akachukua vinyago akakelia, maana amevipenda. Alikelia kinyago cha baba yake maana alikipenda. Watu wako kanisani wamejificha na vinyago vya uasherati maana wamevipenda. Watu wako katika kanisa wamekaa wamejificha na vinyago vya ushirikina maana wamevipenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nataka ujue kuwa huwezi kupenda kinyago ambacho si chako. Lazima mwenyewe atakipenda zaidi. Laban alipenda kinyago chake zaidi ya Lea, zaidi ya Raheli. Raheli alikipenda, lakini Laban alikipenda zaidi. Unapenda uasherati, lakini shetani anaupenda zaidi. Unapenda umbea, lakini shetani ni mali yake. Unapenda ushirikina, lakini ni product ya shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima atafuatilizia, lazima atafuatilizia, na akipata kinyago atakupata na mbeba kinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipofika Raheli, alipata Raheli na vinyago amevikelia. Vinyago vinafichwa, watu wanavificha ndani yao. Kwa hivyo akiharibu kinyago, ataharibu na mbeba kinyago. Jina la Bwana lipewe sifa. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi utaenda nacho wapi, lakini lazima shetani atachukua kinyago chake, atakufuatilizia. Ni wewe ukiachilia, ni wewe tu useme wacha nimekiachilia kwa roho safi. Raheli angemwambia babake ni mimi nilichukua kinyago, hakuwa na shida labda. Biblia inasema alimwambia Yakobo, sawa, umetoroka nao, haina shida, lakini kwa nini umeiba na vinyago vyangu? Sikatai umeenda nao, nilikuozesha ni wako. Mifugo sikatai umeenda nao, ni yako. Lakini kwa nini umechukua vinyago vyangu? Na afya yako, shetani ana shida. Sawa, umeenda na miguuni yako. Sawa, umeenda na macho yako. Sawa, umeenda na afya yako. Sikatai, nenda, maana hivyo ni vyako. Sina shida na miguu yako, sina shida na macho yako, sina shida na afya yako, niko na shida na kinyago changu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana makanisa ya siku hizi yako na shida. Watu wanaenda kanisani hawasongi mbele. Mwingine anaokoka juzi, anapita, anapenya. Wewe uko na miaka katika madhabahu lakini hausongi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hausongi. Mimi nimezaliwa katika Uislamu, nimekuwa katika Uislamu, leo nachapa Injili. Kuna mwenye amezaliwa katika Ukristo, amekuwa katika Ukristo na bado yuko pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimezaliwa katika Uislamu, nimekuwa katika Uislamu, nimelelewa katika Uislamu, nimempata Kristo nikiwa mtu mzima. Leo nachapa Injili. Aliyezaliwa katika Ukristo, aliyekuwa katika Ukristo, amelelewa katika misingi ya Kristo, hajitambui, hajielewi. Jina la Bwana liabudiwe. Bado vinyago vinasumbua. Watu wamesema wameokoka lakini wamejificha, wamebeba vinyago. Niliachana na kinyago, nilisema kama ni Uislamu ukae, vinyago vya Ukristo vikae. Nimeamua kuenda, uache niende. Watu wa Misri na wabaki na vinyago vyao. Israeli wakamwambia Farao, tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na wazee wetu, tutaondoka na mifugo yetu, tutaondoka na vilivyo vyetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawakuiba, hawakutoka na kitu. Jina la Bwana liabudiwe. Hivyo hivyo ukiamua kumwacha shetani, shetani yuko hapa, Kristo yuko hapa. Ukiamua kumwacha shetani, uacha shetani na vilivyo vyake. Jina la Bwana liabudiwe.
Na Ukristo. Watu wengi wanajificha na dini. Dini haitasaidia mtu. Dini haiokoa. Kama dini inaokoa, basi watu wanaokuja kanisani wanaojiita Wakristo wameokoka. Lakini cha ajabu ni kwamba magugu na ngano yanamea pamoja. Jina la Bwana liabudiwe. Dini haiokoi mtu. Dini haitakupeleka mbinguni. Dini haitakutetea mbele ya kiti cha hukumu. Ndio uliokoka, lakini kinyago cha uasherati umekibeba. Ndio umeokoka, umesimamishwa katika kiti cha hukumu. Shetani yuko pale, Mungu yuko pale. Mungu anakuangalia, hukumu inafanyika, lakini huwezi kwepa, maana kinyago cha shetani unacho. Shetani anasema ameokoka vipi? Uasherati wangu ameubeba. Ameokoka vipi? Ndio alikuwa anaenda kanisani, ndio alikuwa anahubiri, lakini huko nje. Jina la Bwana liabudiwe. Jumapili amevaa vizuri, Jumapili amevaa anaonekana mzuri, Jumapili amevaa anaonekana mzuri, akisema Bwana asifiwe, kanisa linaitikia amen. Maana maskini hatujui chochote, hatujui. Jina la Bwana lipewe sifa. Laiti Mungu angetupatia jicho la tatu, jicho la kuona ndani, tungeshangaa. Mungu angetupatia jicho la kuona upeo wa ndani, tungeshangaa. Hata wengine tungesema kanisani pia hatuendi. Jina la Bwana liabudiwe. Lakini Mungu akatuficha. Yeye mwenyewe ndio mwenye hukumu. Yeye mwenyewe ndio mwenye hukumu. Hata Biblia inasema sisi tusihukumu tusije tukahukumiwa, maana mwenye hukumu ni mmoja, naye ni Mungu mwenye haki. Jina la Bwana liabudiwe. Kwa hivyo tembea na uasherati wako, hatutakuhukumu. Njoo na uasherati wako, hatutakwambia chochote. Jina la Bwana liabudiwe. Njoo na hirizi zako, ukikataa kuziwacha, shauri yako. Jina la Bwana liabudiwe. Tembea na kila kitu chako, kile ambacho umekipenda kwa shetani, umekataa nacho, baki nacho, hakuna shida. Mwenye hukumu ni mmoja, naye ni Mungu mwenye haki. Mbarikiwe.
Amen, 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 amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Hata sitaki niongezee zingine. Unajihesabu mwenzako amekushinda na uzuri. Si ndivyo? Kinyago, wewe ujue kinyago yako ni nini. So, tunataka kuomba Mungu kwa sababu Mungu amenena nasi. Kama uko hapa na Mungu hajanena na wewe, nitakupigia pole. Sababu hakuna mazuri yatakuja kuliko hapo. Hata mimi nikifungua hautapokea. Wacha saa hii tupokee neema ya maombi. Si ni hivyo?
Katika neno.